Sijui kama mnajua Diamond ana perform Summer Jam. Show Diamond ameitwa na Hot 97. Na hii show Diamond ameitwa, Diamond analipwa. Before mwanze kucelebrate, oh, Bien msanii wa kwanza East Africa interview, Diamond ni msanii wa kwanza kuitwa show ya Summer Jam ile analipwa. Interview ya radio ni mzuri, lakini mnafaa kukumbuka maproducer huachiwa za macho ndio msanii aende kwa show ya radio. So we have a long way to go kama wasanii na industry ya Kenya. Na mnajua Bien akona talent kushinda Diamond. Pali Bien anaimba, Diamond hawezi sogelea. Ndio maana Diamond atakangi kufanya collab na Bien because the moment atafanya collab na Bien, Bien atamuosha. So before mwanze kukimbilia kucelebrate vitu zingine, kaeni chini mfikirie because shida ya Bien ni moja. Bien hana branding. Bien ni mtu ameimba hadi na Ayra Starr. Wasanii wale wa majuu na wasanii wa Nigeria wanatambua Bien more than Diamond ni wengi, but shida ya Bien ni branding. Na hapo ndo mi naingilia na Chiki. Chiki hata ukiangalia tunajua Charlemagne the God anakuanga na madharau. Ukiangalia vile Bien alienda hiyo show, tukweni honest, Bien hana branding. Hii ni kitu nimekuwa nikisema time after time. Ukiangalia vile Bien huenda hizo tour zake USA, hata airport zile mapicha, unajua the moment we ni msanii, we si Bob Marley, we si Bob Marley ati we ni msanii wa kizazi kipya. Lazima ile enzi ya Bob Marley ndo alikuwa mtu wa magode tu anaenda hivi, na Bob Marley alikuwa na brand hivyo. Bob Marley alikuwa anavaa hivyo madredi, yani look yake Bob Marley alikuanga na look. So mi nashangaa nikiongelea Chiki namaanisha branding. Chiki ameshindwa kubrand Bien because kila mtu ana link Bien na Sauti Sol. Bien amesema amekuwa peke yake 2 years. 2 years Bien angefaa amebuild brand yake from look, vitu Bien ana post, watu Bien anatembea nao. Kama niliona Bien amefanya content ingine na Nasra. To be honest, Nasra hakuangi funny. Nasra anaweza enda kuchekesha nani? Kusema ukweli, hata vipofu akienda kuwachekesha watasikia hiyo perfume yake ya walalo, waseme Nasra hapana. Bien ako na shida ya branding, kujibrand hivi tu kama msanii kama Bien, Bien hajafanya hiyo. Tuongeni ukweli, yet mimi na accept na mimi husema hakuna msanii Afrika hata wa Nigeria anaweza fikia Bien kwa talent, but talent bila branding, bila vitu mingi sana ukiweka ni useless, utaisha. Tumeona watu wangapi wameisha, na hapo tu ndo Diamond anapigiaga nani? Bien. Summer Jam Hot 97, hiyo ni stage akina Jay-Z watakuwa wasanii wakubwa wakubwa, na tunajua Diamond ni opportunist, but mi husema Diamond si Mungu. Vitu Diamond anafanya zinaweza fanyika hapa, wasanii wetu wanaweza fanya. Hata nyinyi mkiangalia ukweli, Charlemagne the God anakuanga na madharau, but did you guys see vile Bien alikuwa anakaa kwa hiyo interview, hiyo shati vile alikuwa anakaa? Do you guys see vile Bien huku Nairobi anaimbanga na kila mtu? Bien ako everywhere. Unashangaa Bien ni content creator ama Bien ni msanii? So before mwanze kucelebrate huyu msanii wa East Africa, Chibudi anaangalia anacheka. Yeah, ameitwa show Hot 97 Summer Jam na analipwa. Kuna wasanii wengi tunajua hata hapa Interview Town kwenda kuingia kwa show zingine kwa TV lazima uache kitu. So mnafaa kujua kudifferentiate vitu za kuambia mtu congratulations na vitu za kucelebrate. Mi naona hadi watu ati wanachukua video wanaweka ati kwa TV ati hiyo ni interview bro. Na nikisema Chiki atakuwa downfall ya Bien, not unless Chiki aanze kubrand Bien kama msanii kivyake, but Chiki hawezi fanya hivyo because Chiki anajua the moment Bien ataanza kufanyiwa branding, watu wengi sana watakuja kwa circle ya Bien, na Chiki yako so insecure kuacha watu wengi sana wa work na Bien because ana feel ata lose position yake. Muliona dem alikuwa na dance na Bien siku fulani, Chiki akakuja akamtoa.
Demu yako ukiwork naye especially kwa mambo ya mziki, lazima kutakuwa na feelings. Juu kusema ukweli, Bien amework na wasanii wangapi wa kifedule hata hapa Nairobi wale Bien afai kuwork nao. Bien ni mtu sahi kama anatoa ngoma inafaa kuwa hit, isipokuwa hit inafaa kuwa good song. Na nimeshinda nikisema hii kitu, mnaonaga mimi ni mtu wa kishebedu. Niliwaambia ile ngoma ya Bien ya Alhamdulillah haitamaliza 3 months na imeisha hivyo. Yet watu walikuwa wanasema okay, Bien amework na huyu ati kupiga crowd ya Wasomali ndo wafikie. Crowd gani ya Wasomali? Mshaiona hiyo wapi? Diamond hajai work na Msomali, ameshika crowd ya Wasomali. Sauti Sol kuna watu Sauti Sol as a band hawakuwork na Wasomali, but Wasomali wengine wanasikia ngoma za Sauti Sol. Bien hana branding, hiyo lazima tukubaliane. Mi nakubali hakuna msanii Afrika anaweza fikia Bien, but tukiongea juu ya branding kama msanii, vile msanii anafaa kumove, vile msanii anafaa kuvaa, yani mapose za kiusanii Bien hana. Na Bien hawezi kuwa tu ati hivyo everything ati Bien anasemanga au jibambe. We ni msanii. An artist is an artist. Unafaa kumove kama artist, unafaa kudress kama artist. Niko sure vile Bien alisema ameitwa show na nani? Huyu msanii anaitwa nani? Darasa TZ. Bien hakulipwa akidanganya 200 million. Hizo ni mavitu za ufedule Bien anafaa kuwa associate nazo. Bien tukiongea tu kweli pande ya branding anakuanga ako chini. Na not unless sijui pepo gani ingilie Chiki, Chiki aanze kubali huyu ni boyfriend yangu ama bwana yangu na ni msanii. Because Chiki ako so insecure. Hiyo sisi wote tunajua. Na hiyo haiwezi work na artist. So hata Bien aende hiyo radio aende wapi ata fail. An artist, kama we ni msanii unataka kwenda international, lazima ukae kama msanii international. Si unakaa tu mtu akifedule fedule hata hapa home. Bien amework na watu wengine hadi nakaa hivi na shanga, huyu Bien alikuwa anafanya nini? Bien anafikiria nini? Kolabo, tukihesabu tu zile kolabo Bien amepiga hii mwaka na hazija hit. Sawa? Tukihesabu ama kama zimehit 2 months zimeisha. Na tukiongea ukweli, Bien ako so musical, afai kufanya ngoma za 2 months ziishe. So nikiongea naongea na facts. Naongea kwa zile vitu sisi wote hata nyinyi mnaona, but mnakataa ku accept ni ukweli. Branding ya Bien iko chini. He needs to do something about branding yake. Ama si hivyo ataisha tu. Tushaona, unajua kuwa mkali itakuingiza kwa room mingi sana, kuwa talented. But kitu itafanya ukae kwa hizo room ni vile unajibeba kama msanii. Na hapo tu ndio Diamond amepigia Bien.